Welcome to this great channel, and to begin with, I'm starting this video by acknowledging the support that you have accorded to this channel. We are 1,115 subscribers, and for that reason I want to say thank you. Moja kwa moja tunaingia kwa mada yetu ya siku ya leo. And to begin with, I am not happy with the kind of the politics that are in Kenya. Hiyo ni kusema ya kwamba sina furaha, moyo wangu unaomboleza kwa sababu ya siasa ambazo zinaendelea hapa nchini Kenya. Especially if these politics are being led by leaders. Hizi siasa zikiongozwa na viongozi ambao ni wanasiasa, kuna baadhi ya maneno yanayosemwa na yasipochungwa yatakuja kuletea nchi yetu shida. Maneno kama vile "tutakanyagana na wewe." Hii sentensi isichukuliwe rahisi, kwa sababu hii ni kusema tutapigana na wewe. Na kwa sababu kiongozi amejitetea na ako na usalama, of course si Gachagua atapigwa. So Kindiki tayari ametangaza vita na NCIC inafaa imwangalie na jicho lingine. Kusema tutakanyagana na wewe, tunajua Riggy G kumfikia hawezi mfikia. So wewe mwananchi wa kawaida ni wewe umebaki kuumia, na Kindiki ameshaapa atakuumiza. Kwa nini ameapa atakuumiza? Kwa sababu ili ufikie Riggy G kuna mabodyguards. Hao mabodyguards ni wananchi na wanakura. So iwapo kutaenda mkutano wa siasa na hii mkutano wa siasa vurugu itokee, wewe unadhani mabodyguards watakubali kiongozi wao aumizwe? Hawatakubali, kwa sababu sheria moja ya bodyguard ni boss wao asipate kuumizwa. So nani ataumizwa? Ni bodyguard. Bodyguard ni mwananchi ama si mwananchi? Ni mwananchi. That is why I'm saying Kindiki kusema tutakanyagana na wewe ni vita alitangaza. Na hii vita inakuja kuumiza nani? Hii vita inakuja kuumiza wewe mwananchi ambaye uko maskini hohehahe, hauna kitu cha kujivunia, haujui bilioni ni nini, unalipwa mshahara hata haiwezi nunua nini, haiwezi nunua hewa lita moja, but washatangaza. Ndiyo heshima ni mara mbili. Kindiki, tunajua ulikuwa waziri wa internal security wakati Gen Z waliumia, wakati ulituma mapolisi wakuje wawaue. Na sasa BBC ilipomulika hiyo shida, mlikuja mkashika hawa watangazaji mkawaweka ndani. Tunajua wewe unasaidia kiongozi ambaye Asilani ama kamwe hana utu. Na wewe pia alikuchukua kwa sababu mlisaidia mkakanyaga Gen Z vibaya. Kindiki, Mungu haishi duniani. Riggy G sio Mungu. Nilisikia ukimuuliza kwani yeye ni Mungu. Kindiki, asiyekubali kukosolewa hawezi soma kitu. Ni vizuri kukubali kukosolewa. Wacheni kuturudisha katika zile enzi za dikteta, kwa sababu nilisikia ukiuliza, una lecture wanamuziki, una lecture wanasiasa, una lecture kila mtu. Kwani wewe ni Mungu? Hata Mungu husikiliza. Mungu hukupatia free will ujiamulie kile unachokitaka. So ako kanjia mnapitia kakutangaza vita, kwa sababu kusema tutakanyagana na wewe, hiyo ni vita ulitangaza. Usidhani Riggy G atanyamaza hivyo. Ataenda apange wananchi, na wewe pia ukuje upange wananchi. Kindiki, mbona mnapiga Wakikuyu? Wewe si ni Mkikuyu pia? Hata kama wewe sio Mkikuyu, si siku moja ungependa kuongoza? Mbona unataka kuingia kwa records mbaya za historia ati wewe ndiye ulichangia kupiganisha Wakikuyu? Saa hii tunaonekana kama watu ambao hawana mwelekeo simply because ya utumbokrasia wako. Lakini ni sawa tu, tumekujua wewe na Ruto one term, one term, one term, one term, na hakuna vile utaturudisha nyuma. Kipchumba Murkomen, ati umewekwa hapo ndio uhakikishe kivyovyote vile Ruto ameweza kurudi kwa cheo 2027. Sitaki kusema vibaya, lakini siku zote Wakale wakiwa kwa cheo lazima tuomboleze. So tutaongoza dhabihu ama tutaongoza kutoa dhabihu ya kulaani kabila la Kale. Tutachukua chungu na picha ya viongozi wote wanaojiona wako na nguvu kama Wakale, kwa sababu Moi alikuja akatutesa for 24 years. Mbunge wa Kamket akasema wanajua kuongeza miaka ya president. Mwingine akasema Ruto akishindwa wataongeza kura. Viongozi kama hao tunafaa tuwatafute picha zao, tuweke kwa chungu na tuvunje vunje na tuchome hizo picha kama ishara ya kuwalaani. Hakuna kitu atawahi kuja kuwa duniani, kwa sababu haiwezekani Mkale akiwa kwa kiti ni kulia tunalia tu ovyo ovyo. And I'm not inciting. If it is not true, for the 27 years ama for the 26 years that Kale have ruled this country, ni nini ambayo tunaweza jivunia Mkale alifanya? Hata afadhali Moi kulikuwa na maziwa ya Nyayo. Wakati wa Ruto na ni Mkale ama na ni Mnandi, ni nini tuko hapo cha kujivunia? Si hakuna. Ni kuhonga tu Kindiki apayuke aseme tutakanyagana na Riggy G, na sio Riggy G wanapanga kukanyagana na wewe. Wewe mwananchi ndio mliambiwa mtakanyagwa. Msidhani ati ni Riggy G aliambiwa. Alafu mafala wengine walikuwa hapo wanapuliza puliza vitu kama ishara ya kuonyesha Ati wanakubaliana na wengine nikasikia akisema hapangwingwi. Kweli 2007 ilikuwa appetizer. Hii yenye inakuja itakuwa moto wa kuotea mbali. Tuonane, lakini hiyo maneno ya Kindiki, Kindiki wewe sio Mungu, Riggy G sio Mungu, hakuna mtu anayejua Mungu mahali anaishi. Tunajua anaishi mbinguni, lakini hata ni mbinguni ambayo hatujaienda. So usiulize mtu ati kama yeye ni Mungu. Yeye sio Mungu, kwani hata wewe ni Mungu? Kindiki wewe ni Mungu? Kindiki wewe sio Mungu. Ukiuliza Riggy G kwani yeye ni Mungu? Kwani wewe ni Mungu basi? Wewe ndio Mungu, tukuinamie tukupigie magoti. Ati ulisema unaita waimbaji 500 uone venye Riggy G atafanya. Sasa nikuulize, Kenya yote umeangalia ukaona kuna wanamuziki 500? Kenya haina wasanii 500. Ati kusudi lako ni kufilisha Riggy G? Haitawezekana. Utashindwa na utalegea. Amen. Kwaku Mwathani